Kwa majina yangu naitwa Rehema Kasim Sangiwa, natokea kampuni ya Tanzania Kilimo Digital. Mimi ni mtaalamu kwenye masuala ya kilimo na mifugo, lakini leo sana sana nitazungumzia upande wa mifugo, ni kuhusiana na banda bora ufugaji wa kuku. Banda bora, tukisema nyumba bora ya kwa ajili ya kufuga, yani ni banda ambalo linakuwa limekidhi vigezo vyote ambavyo kuku anaweza wakafugwa pale na wakakua vizuri mpaka mwisho bila changamoto yoyote. Tuanze na sifa za banda bora. Sifa za banda bora ni kama zifuatazo. Sifa ya kwanza, banda linatakiwa liwe lina ukubwa wa kutosha. Banda linatakiwa liwe na mzunguko mzuri wa hewa. Banda linatakiwa liwe limejengwa katika eneo ambalo ni sahihi. Nikisema eneo sahihi ina maana yani usiwe na mfano jua lisiwe linapenya linaingia ndani ya banda. Tuangalie jinsi ya kujenga banda la kuku ambalo ni bora. Cha kwanza, kabla ya kujenga banda unazingatia eneo lile. Alafu pia cha pili unazingatia jua linapotoka na kuelekea. Jua linapotoka na kuelekea ndio kuwe kuna kuta zile ambazo zinapanda mpaka juu. Alafu cha pili, banda unatakiwa unazingatia upepo unakotoka na kuelekea, ndio sehemu zile ambazo zinatakiwa kuwe na uwazi. Likijengwa kunakuwa inajengwa kwa mfano kozi tatu za tofali, alafu juu kunakuwa wavu. Kwa hiyo upande ule upepo unapotoka na kuelekea kunatakiwa ndio sehemu ambapo tunaweka ule uwazi. Nia ya kufanya hivyo ni ili kuruhusu mzunguko mzuri wa hewa kwenye banda. Na nia ya kujenga upande wa jua, jua linapotoka na kuelekea, ili kuzuia jua lisipenye likaingia direct ndani ya banda. Faida nyingine ya kujenga banda, yani upande ule wa kuruhusu hewa kupenya vizuri. Kwa nini tunasema hewa inatakiwa iwepo kwenye banda ya kutosha? Kwa sababu ya kuzuia magonjwa yanayoambukiza kwa mfumo wa hewa, mfano mafua. Kuku anapokuwa mfano mmoja amepata mafua, ni rahisi kuwaambukiza wenzake kwa kasi kama kunakuwa hamna mzunguko wa hewa wa kutosha. Lakini kama hewa inakuwa iko vizuri kwenye banda, kuku wakipata wanakuwa hawawezi kupata mafua kwa sababu unakuwa hewa inaingia na kutoka. Faida nyingine ya kujenga banda na kuliacha yani liwe na uwazi, tukiwa tumejenga upande ule upepo unakotoka na kuelekea, ni kuruhusu mwanga kupenya ndani ya banda, na hiyo unakuwa inasaidia, maana kuna baadhi ya kuku ambao wanahitaji muda wote mwanga uwe unakuwepo ndani kwenye banda, maana bila hivyo kuna baadhi ya kuku ambao wanaweza kupata stress kwa ajili ya giza likiwepo ndani ya banda. Yani mfano wa kuku ambao wanaweza kuathirika kama banda likiwa halina mwanga wa kutosha, mfano ni kuku wa mayai. Wale wakiwa mfano ni muda wa mchana wanatakiwa mwanga wa kutosha, wakikosa mwanga wanaweza kupata stresi ambazo inaweza ikaathiri utagaji wao. Na pia banda linatakiwa lipauliwe vizuri, lizibwe, nafasi zizibwe zote. Maana kama kutakuwa kumeruhusu nafasi kwa juu, kunaweza kukapita wadudu ambao ni waharibifu kama panya, nyoka, ambao wanaweza wakaleta madhara kwa hao kuku. Sifa nyingine ya banda bora ni upande wa floor chini, yani unaweza ukatumia ukaweka rafu au ukaweka sakafu. Ila tu katika kutengeneza hiyo rafu au sakafu, cha kuzingatia kuwe na slope, ambapo yani slope ni kama banda liwe linainama kidogo, hiyo inakuwa rahisi, inasaidia muda wa kusafisha banda. Alafu kingine, upande wa wale wanaotumia keji, wakishatengeneza eneo la kuweka ile keji kwa chini, wahakikishe kuna baki uwazi ambapo watatengeneza nao slope kwa ajili ya kupitisha maji muda wa kufanya usafi. Yaani na hiyo slope kuwe kumewekwa either rafu au sakafu. Kingine cha kuzingatia kwenye banda bora, tunazingatia ulinzi, yani security. Banda linatakiwa liwe bora.
Mfano ukuta, ni vizuri tujenge ukuta wa tofali ambapo utakuwa imara, milango iwe imara, upande ambapo tutakuwa tumeacha wazi tutumie material ambazo zitakuwa imara, mbao pamoja na wavu hizo za kuweka ziwe imara kwa kuzuia uwizi, maana usipofanya hivyo uwizi unaweza ukatokea ukarudisha mradi wako nyuma. Ukizingatia hayo yote tuliyoyataja kuhusu banda bora, utafuga vizuri bila changamoto yoyote na utaona mabadiliko katika mradi wako. Najua kuna watu wengi mnatamani hii fursa ya ufugaji, lakini mnakuwa hamjui muanzie wapi. Karibuni sana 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 kwenye kampuni yetu. Katika hii video inayopita mtaona mawasiliano hapo chini, mnawasiliana na sisi. Mkifika huko ofisini tutawapeleka kwa wenzenu ambao wameshafanya huo mradi na wameona faida yake. Karibuni sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.